Mpira kama mpira hauna shida, ni mubahun hukumu yake, na ukifuata kanuni, mtu akaufanya kuwa ni sehemu katika kitega uchumi, anapata riziki kwa nia hii, mpira unakuwa ibada na aina yake unakuwa ni manduba, kwa sababu ni kitega uchumi. Kutafuta riziki ni ibada. Tumesema kuna dalili, kuna kanuni, kuna misingi, ndio inatengeneza kitu kinaitwa sheria. Dalili, kanuni, misingi. Hatutumii miguvu. Kwa hiyo mpira katika asli ambayo tunasema kwenye sheria, al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, lakini mukivunja taratibu tutauziwia mpira, utakuwa haramu, lakini sio lidhati kwenye asili yake, haramun lighairi, kama ilivyokuwa hawa makameraman si mubaha, lakini wakiwa wao wanakwenda kwenye vyura, wanarekodi vyura. Jamani, mwe mashehe na nyinyi mwe mjini. Shehe, utamzungumzaje shetani wakati shetani yenyewe hujui? Kuna kitu kinaitwa chura. Hii ni kibarua chako. Lakini je, akiwa anarekodi hiyo inayoitwa chura hiyo, tunamwambia haramu. Anarekodi lau ama tajwidi, majina mawili yote ni kitu kimoja, eh? Ukisikia tajwidi usiitikie tu tajwidi ukadhani Qur'ani. Kuna tajwidi nyingine, picha za ngono X zinaitwa tajwidi. Jina lingine pilau. Wewe unaenda kununua ndizi unasikia kuna pilau, kumewezewa na mambo yao. Sasa kama wanarekodi kwa mambo hayo haramu, lakini wanarekodi mawaidha Qur'ani ili watu waijue dini yao, hakuna tatizo, itabaki katika hukumu yake mubaha, na akiitumia ni sehemu ya kitega uchumi, inakuwa ibada, inahama. Kwa hiyo mpira hauna shida. Shida sisi wacheza mpira na wasimamiaji wa mpira. Mfano, hatukatazi kuomba dua mupate, mnaroga, basi uacheni mpira uwe kitu cha kawaida, mwache kuroga, ombeni dua tu basi, yamekwisha. Mpaka mkwange. Wallahi, wakati mwingine mpaka unaogopa ukiyasikia mtu anakusimulia hayo wanayoyafanya, unaogopa. Kwa hayo itakuwa haramu. Lakini mtu wala harogi, jitihada zake limezidi, ataomba dua tu na anaheshimu nyakati za sala, hakuna tatizo. Yani kila kitu kizingatie misingi ya sheria, kwa sababu hata darsa, kwa mfano, si tupo darasani hapa sasa hivi, tukaenda mpaka